Kwanza CCM wote ni wezi, kwa sababu sio kama eti kuna watu wanawakumbatia wezi. Wote ni wezi. CCM hakuna hata mmoja asiyekuwa mwizi, labda asiyekuwa na cheo, asiyekuwa katika ile nafasi nyeti ya kuibia, kwa sababu hata hawa mgambo hawa walioajiriwa hawa kwa vitambulisho vya kadi za CCM ambao ndo wanafanya kazi za site hizi, hawa wote ni waezi. Nadhani kipindi cha nyuma kwa tunaona wanavyoibia mama mtilie matenga yao ya ndizi, masufuria yao ya vyakula, wanaenda wanaingiza kwenye zile ofisi zao za sita, wanagawana vyakula na hawafikiri waliomnyang'anya na hali gani. Kwa hiyo ndo hii ndo mfumo hawa watu. Kwa hiyo dada Maria, tambua kwamba hawa watu wote ni wezi, hakuna hata mmoja asiyekuwa mwizi. Ndo dada Maria, ili nikwambia hivyo, angalia kidogo huu mwaka jana baada ya Samia Suluhu kuapishwa na siku za mbele kidogo, tuliwaona hawa machawa wengi wanamsifia mama na upiga mwingi, mama kafanya hivi, kumbe wanafanya vile kwa sababu kuna mafungu ya pesa wanayaiba. Ndo uko na sifa zimekuwa ni nyingi za Samia kwa hawa watu, ni kwa sababu wanapiga pesa nyingi, wanaiba pesa nyingi, wanachukua mabilioni ya pesa, hakuna anayewashughulikia. Miwa sasa hivi kutengeneza mabango, kila mabango nchi nzima. Dada Maria, barabara zote za Dar es Salaam sasa hivi, sijui za mikoa mingine, za Dar es Salaam, Zanzibar, kuna vile vibango kwenye mataa kipindi cha Magufuli, nakumbuka kampeni za Magufuli, barabarani kuna maboksi fulani yamewekwa, imebandikwa picha za Magufuli.
Ndio,
Barabara zote, sehemu zote barabarani ni Magufuli, Magufuli. Dada Maria, jiji la Dar es Salaam sasa hivi kwenye yale mataa, kwenye vile vibox ambao wanaviweka vya kuwekea picha, wametandaza picha za Samia. Mama ndo mlezi, mama kajenga mashule, mama kila kona. Wacha mabango makubwa hayo ambayo kaikwa Kamala Harris ayaone hayo mabango hayo, na ndo ukaona leo bado anasema Tanzania na kumsapoti rais kwa anafanya vizuri kwenye demokrasia. Nadhani hichi ndo kilichokuwa kinatafutwa, ndo zile picha zikawa nyingi, Samia kupiga mapicha na Mbowe na Tundu Lissu, na ndo kuta mapicha mengi yamewekwa humu bila wenyewe kuwa na ridhaa nayo, wala hawajui wamekuja kuona mapicha tu wamewekwa kwa sababu ya propaganda hizi. Na ndo uone hawa wazungu walivyo hawa, propaganda wao nadhani ndo kinachowaelekeza zaidi. Lakini mimi siwalaumu hawa. Hawa wanakuja kwa ajili ya faida zao wenyewe, kwa sababu watu kama hawa wakija, anapoondoka tu anaondoka na maboksi ya dhahabu na vinoo vya dhahabu, huwa wanamtia katika mandege yao, na ndo tayari wamempa zawadi, na mengine kwenye ni biashara za wizi. Mara nyingi safari hizi zinakuwaga hivyo, na mmeona kilichokuwa walichokizungumzia, alichokifuata hapa. Kazungumzia sana madini, ambayo nchi leo madini nchi hii hatuna faida nayo yoyote. Madini ya nchi hii hayamfaidishi Mtanzania yoyote. Hata yale maeneo yanayochimbwa ndo maeneo ambayo waraia wa huko au wananchi wanaoishi maeneo hayo wanakuwa ni maskini na ni watu duni kabisa. Hata nyumba za maana wanashindwa kumiliki. Mtu kajenga nyumba kubwa ni vyumba viwili na choo cha nje katika maeneo ambayo anachimba madini. Na tuone nchi ilivyo na kuwa na majambazi hawa. Leo hizi ripoti ya CAG Dada Maria si ya kwanza hii, isipokuwa ya mwaka huu imezidi, na maana kila mwaka inapokuja ripoti ya CAG wizi unakuwa umezidi. Mwaka jana tulipiga kelele ripoti haijadiliwi bungeni na mpaka imeingiliwa na ripoti nyingine. Dada Maria unakumbuka?
Ndiyo, naikumbuka hiyo.
Sasa na hii haitajadiliwa bungeni kwa sababu cha kushangaza eti leo rais analalamika wakaletewa mkataba wa bilioni 37, milioni 37 dola, lakini cha kushangaza kwenye malipo anaambiwa ni 86 bilioni milioni 36 dola. Anashangaa wakati hili jambo linafanyika katika wizara yake Ikulu ndio anaofanyika ya mambo. Na tena CAG ndo alosema. Kwa hiyo alikuwa anajua fika kinachofanyika. Dada Maria, wizi wa nchi hii. Rais kwanza, mara nyingi rais huwa anahusika katika wizi huu kwa sababu huwa wanagawana, ndio ukawaona wa watu kwenye kuiba wako serious na wanajiamini. Ndio ukaona Samia anasema kabisa waliofanya hichi na hichi watupishe, hata kuwataja anashindwa. Ni kwa sababu hawezi, ni muongo. Pesa zinazoibiwa nchi hiyo wamegawana. Leo angalia pesa zilizotajwa za plea bargain hizo zilizotaja CAG, umeona pesa zilizotajwa ni bilioni, yeye kataja bilioni 60, bilioni 6.2, lakini zilizoonekana kwenye akaunti ya hazina ni bilioni 1.
Ndio, ndio. Mhm.
Cha kushangaza hela hii imeenda wapi?
Ndio.
Na kipindi anafanya haya ni Samia na Magufuli. Kwa hizi pesa zilipopelekwa zilipoibiwa, Samia anajua. Kwa hiyo huu wizi ni wa kwao. Rais ni mtu namba moja kwenye uwizi wa nchi hii. Pesa wanagawana, dada Maria, pesa wanagawana. Ndio mimi nikawaambia nchi hii ni ngumu kuja kuipata katiba mpya, sio siri. Ni lazima tujitoe muhanga na ni lazima damu imwagike. Hawa watu hawatakuwa tayari kutoka madarakani, hawatakuwa tayari kubadilisha katiba, katiba bora na katiba ya wananchi, katiba ile tulioanzia maoni ya Jaji Warioba. Hawa watu hawatakubali hata sekunde moja, kwa sababu wizi huu wanaufanya, na ikikaribia uchaguzi wanaua watu, wanapoteza watu. Unadhani katiba tutaibadilisha si kirahisi rahisi tu hivi? Na ndio hii katiba atakuletea viraka. Lakini mi Watanzania nawaambia kwa kweli nchi imefikia pabaya sana. Leo laiti angalikuwa wizi huu na ripoti hii ni Kenya au ni nchi nyingine yoyote, sidhani kama nchi ingekalika leo. Tutakiwa na nchi tukasirike, mpaka sasa hivi tumejaa barabarani. Na kwa nini tukio limefanywa jana? Limefanywa jana, leo anapokewa makamu wa rais wa Marekani leo. Ni kwa sababu wamefanya makusudi ripoti itoke jana. Leo huyu Kamala Harris, ili watu wasijadili tena uwizi, hapo kwa hapo tujadili ujio wa makamu wa rais wa Marekani. Wamefanya makusudi hivi kwa sababu lingefanywa kabla ya tukio hili au baada ya tukio hili, ina maana gumzo lingekuwa kubwa ndani ya nchi, mazungumzo yangekuwa makubwa ndani ya nchi zidi ya ufisadi sasa hivi huu. Lakini wamelizima, wamelifanya jana makusudi, leo ni ugeni ili kulizima tukio hili la wizi hawa wezi hawa majambazi kuzima. Ndio ukaona leo halizungumzwi sana, leo sana unazungumza ugeni. Lakini ngoja siku mbili tatu ugeni umalize hapa, afu tuone mijadala mtaani. Mimi nimejaribu kupita katika mitaa huko, nimeona jinsi gani wanavyoumia na kukereka, jinsi gani uwizi. Kumbe pesa mtaani hakuna, vitu vinapanda bei, kumbe hawa watu wanaiba mabilioni wanachukua wao. Wanatutia shida za maisha. Tunaongopewa kujenga madarasa kuiba, mabilioni ya pesa wanaiba. Na walipokuwa na roho mbaya hawa watu, pesa wanaenda kuzificha nje. Wanaenda kuzificha Omani huko. Wanashindwa hata kuwekeza ndani ya nchi yao. Wangejenga basi mahoteli mengi mengi, wangewekeza viwanda, wangetengeneza viwanda kama vya kwao, lakini wangewaajiri wa Tanzania. Lakini walivyokuwa wajinga wao wenyewe, walivyokuwa mijizi, pesa wanapelekea watu. Magufuli kafa, mali nyingi akadhulumiwa na hao marais majirani kina Kagame, pesa kwa kizipeleka peleka na vinoo vya dhahabu. Leo kafa, wale watu wamegoma kurudisha zile mali. Na ndio hiyo Mkapa kafa, mabilioni ya pesa aliiba, yako wapi? Wanapeleka nje mahela akiibia, yakichukuliwa na wazungu baada yao kufa. Wanatuacha sisi katika hali ngumu ya maisha. Dada Maria, hali ni ngumu. Sukari leo kilo 3000, unga wa ngano kilo 3200. Maisha gani haya? Pesa mtaani hakuna, watu wana maisha magumu, hata mlo mmoja upati. Ndio ukoona wao kwa sababu wanaiba pesa nyingi, wamekaa kuongea uongo, kumsifia mama kwa sababu wanagawana pesa za wananchi. Wezi hawa. Na nchi hii utazani haina mahakama, utadhani haina vyombo vya sheria nchi hii. Anavyoongea Samia pale utafikiri nchi haina mahakama, utafikiri hakuna polisi, utafikiri hakuna kikosi cha kushughulikia wezi kama hawa. Nchi hiyo wamekuwa mpaka usalama wa taifa wamekuwa ni majizi. Leo ununuzi wa ndege upigaji kama huu ya zaidi ya milioni 49 ongezeko ununuzi wa ndege ya mizigo. Hawa usalama wa taifa na kazi gani? Hawajatoa ripoti kwa rais. Na kama walitoa, rais anakuja kuongea pale baada ya CAG. Anaongea nini huyu? Nikawasha maiki.
Alikuwa huyo nimemwadi hapo Patrick. Ni endelea, endelea Mjahidi, endelea.
Nashukuru sana. Leo hili taifa linaelekea wapi kwa wizi kama huu? Hawa usalama wa taifa wana kazi gani? Na ndo hawa wote wanapewa posho, wanapewa katika mgawanyo huu wa wizi, mapesa yanavyoibiwa. Wako kimya na wanagawana na rais wao, na nchi iko hivyo, sheria kandamizi ziko pale pale, ukandamizaji mkubwa uko pale pale. Na kushangaza kusifiwa demokrasia eti inabadilika, wakati nchi hii vyombo vya habari havitangazi mkutano hata mmoja wa vyama vya upinzani, hasa Chadema hawatangazi. Kuna ubinyaji mkubwa wa habari dhidi ya vyama vya siasa, vyama vya upinzani, mikutano yao. Leo ukifungua television Samia tu, wakati wapinzani wanafanya mikutano haioneshwi. Kama huna smartphone huoni.
Wala habari hiyo huipati. Hii nchi tunaelekea wapi? Na bado Watanzania tuko kimya. Wizi huu tuko kimya, maisha magumu tuko kimya. Nani atuongoze kwenye gurudumu ile kutuingiza barabarani? Na tushategemea sisi kuongozwa na watu, tushategemea sisi kuongozwa na mwanasiasa. Wanasiasa wenyewe hawa ni wepesi sana, siasa zao za Kimarekani Marekani, Ulaya Ulaya, sio za Kiafrika. Ndio ukaona mpaka leo tumezizima katika ufujaji mkubwa wa pesa, wizi kama huu. Na hapa kapita ndugu yangu mmoja anasema kabisa kwa CAG anatoa ripoti, lakini kashindwa kusema mishahara haramu inayolipwa COVID-19. Ili jambo hata hizi ripoti wanazozitoa bado hizi ni ndogo, wanaficha ficha baadhi ya mambo. Ripoti za TAKUKURU bwana za ujanja ujanja, ndio uone nchi ilivyokuwa ngumu hii. Hii nchi, ndugu zangu, nawaambia Watanzania, ni lazima tupate mshikamano sisi wananchi wenyewe. Hawa watu wataendelea kutuumiza, kututia shida ngumu. Siku za uchaguzi wanajua mwelekeo ni huu, hatuchagui CCM, lakini wataendelea kuua na sisi hatutaendelea kulinda kura, kwa sababu hatuna mwanasiasa anetushawishi. Hakikisha kwenye box la kura usiondoke. Wanaungana na wa CCM na serikali kaa mita 200, kaa mita 100 ngapi, alafu watupeleka kwenye uchaguzi. Ndugu zangu wa Tanzania, nawaambieni ukweli, kama hawajawa tayari kubadilisha katiba hao kwenye uchaguzi, wasitupeleke kirahisi rahisi hivi hata siku moja. Tusije tukapelekwa kwenye uchaguzi, kwa sababu CCM washaiba mabilioni ya pesa haya. Kwa kampeni uchaguzi ujao 2024 25, pesa hizi zitatumika kulipa mara PC, madc na nani, kuhakikisha wanachukua bunduki, kujaza risasi, kuumiza watu, kulinda utawala wao kubaki madarakani. Lazima tujiandae wananchi kupambana dhidi ya genge hili, majambazi hawa wakiongozwa na mwenyekiti wao wa CCM. Nchi ngumu hii, tumekaa tu sisi tunaibiwa, tunawaangalia. Vijana wenzangu wa Tanzania, vijana, mimi nanena na vijana kwa sababu vijana ndio chachu cha kuleta mabadiliko ndani ya taifa. Kama tumeshindwa kuongozwa na wanasiasa hasa wa kupigania nchi hii, tujitengeneze sisi wenyewe kivikundi mbalimbali na tuweni tayari kupambana na genge hili la majambazi. Tuwatengenezeni hawa, la tunaweza. Acheni huu unyonge huu wa kuwaacha watu wanaofanya wanavyotaka. Mtu kula ya siku moja unashindwa kuipata. Hawa wanaiba pesa zote hizi, tunawaangalia sisi. Hili taifa gani hili? Sisi tunaelekea wapi? Tumekwenye kulalamika tu, wakati nguvu ya umma ndo tunaona kila siku. Mataifa ya watu tunaona, juzi Ufaransa tumeona, Ujerumani tunayaona kila siku, Kenya tu jirani zetu hapo. Swala la vitu kupanda bei tu, sio kutaka urais, vitu kupanda bei, ajira hakuna. Mmemwona ule msanii wa vichekesho ndugu yetu ule Eric Omondi anatengeneza torori kabisa, kalijaza CV za watu hawana kazi zaidi ya milioni 3 anasema na something. Wasanii wetu leo wanasubiri mabilioni yameibiwa hayo apewe, wakanengue viuno mbele ya Samia. Nchi Dada Maria, ukienda hospitali sasa hivi roho machozi yakakutoka, watu wanaacha maiti zao hawana za kulipa. Leo unaenda hospitali pesa huna, hupati tiba na umesajiliwa kwenye system, lakini hutibiwi kwa sababu huna hela. Watu wanakufa kwa sababu hawana pesa. Maiti iko pale, umeshindwa kupewa kwa sababu inadaiwa 800,000, inadaiwa milioni 1. Nchi ngumu hii. Na kama Marekani ameahidi kutoa hizo trilioni 2.2, nadhani wanakuja kuwapa majangili hawa waendelee kutukandamiza na kutuua. Na kama ni wa kweli pesa hizo zinatosha kutengeneza katiba bora, lakini nadhani wanawapa pesa kuja kuendelea kutukandamiza wao, kwa sababu hawa Marekani hawa wazungu watakuja kuchukua madini yao, watawaendea, lakini wanahakikisha wataoneshwa demokrasia propaganda ndani ya nchi yetu. Lakini ndio huo ukweli. Lakini mimi siwalaumu sana wao, nitawalaumu wenyewe wa Tanzania. Tumeshindwa kuwa kitu kimoja na tukaungana, tukahakikisha tunaandamana, tunaonesha action yoyote dhidi ya utawala huu ambao unajikita mizizi kuchukua watoto wao, vijukuu wao, kuingiza kwenye serikali, kuja kwa mawaziri na marais, na nchi ndo kama hii wanavyotuibia hawa watu. Shukrani sana Dada Maria, pia asante sana. Mchango wangu Dada Maria ni huu. Tanzania amkeni kwa kweli, tusitegemee sisi kuja mwanasiasa kutukomboa, ni sisi wenyewe tuwe ni tayari kubadilika na kuchange, kusema hey, hapana, hapana, hapana. Tunaandamana kukataa serikali hii na tunaandamana, wizi umekuwa ni mkubwa na kutaka katiba mpya. Huo ndio ukweli.